Akajitayarisha kwa sababu ya kuoa, na hatimaye wakati ulipowadia alikuja na msichana na akawaonyesha, akamleta kwa wazazi wake. Wazazi wake walifurahia sana kuona kijana wao ambaye alikuwa mwenye bidii na ambaye alikuwa amekomaa kuwaletea mke. Kwa hivyo baada ya hayo walianza kuishi maisha mazuri ambaye alikuwa ni maisha ya kuheshimiana. Lakini tangu pale mwanzoni mama yake hakuonyesha kuridhishwa na msichana ambaye aliletwa na kijana wake. Lakini mzee pale nyumbani alikuwa ameridhika na alikuwa amefurahia sana kuona ya kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu atakuwa akiitwa babu. Na huyu mama baada ya kipindi kupita alianza kuonyesha madharau kwa huyu msichana. Lakini alianza kumuonyesha kwa njia gani? Kila wakati huyu kijana alipokuja akiwa amebeba mali kumletea mke wake, mama angesimama pale nje ya nyumba yake na kumuita kijana. Manake kutoka kwa lango kuu ilibidi huyu kijana apitie katika nyumba ya mama yake kabla ya kufika kwake. Na alisimama na kumwambia waziwazi kwamba kijana wangu, unapotoka popote utokapo na kuja ukiwa umembebea bidhaa mke wako, kumbuka hata mimi ni mama yako. Kumbuka kwamba nilikuzaa, nikakulea na hata ukafika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo unapomletea mkeo bidhaa kama hizi, ukumbuke pia na mimi ni mama yako, usinisahau. Huyu mke alikuwa bado bwana yake yuko, na bwana yake alikuwa ni mtu mwenye mali na hakuna kitu alichokikosa pale nyumbani. Chochote alichokikosa hakuna. Manake pale nyumbani mlikuwa na gari, pale nyumbani mlikuwa na walikuwa na pesa nyingi, manake walikuwa na biashara. Lakini ni kana kwamba alipendelea kumchokoza huyu kijana wake. Na yule mzee alikuwa anayatazama haya yote, na siku moja akamuita, akamketisha chini, akamwambia, mke wangu, unakosa nini hapa nyumbani? Ukitaka nyama inaletwa, ukitaka kwenda safari gari iko, hakika chochote unachokihitaji kiko. Na sasa hiyo tabia ambayo umeanza itakuja kumtenganisha mtoto wetu na mke wake. Kwa hivyo nakuomba sana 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 uachane na nyumba ya kijana ya huyu mtoto wetu. Lakini mama hakumsikiliza, aliendelea na ile tabia, na kila alipokuwa akimkemea au akiongea na huyu kijana wake, yule mkewe kijana alikuwa anayasikia haya yote. Na hata wakati mwingine alikuwa anamuuliza kijana, kwani huyu mke wako amekuwa nini? Unataka anone awe nguruwe achinjwe? Unataka awe kama ng'ombe au awe kama nini? Kwa hivyo akawa na yale madharau makubwa, na yule msichana alianza kuwa na roho mbaya, na akaona ya kwamba ni kana kwamba hakustahili kuoleka katika nyumba hii. Kwa hivyo siku moja alimta kijana mume wake na kumketisha chini na kumweleza yale yote ambayo mama yake alikuwa anayasema. Na kijana akamwambia kwamba nitaketi na baba yangu ili niweze kuongea na yeye, ili mama akomeshwe kutokana na akomeshwe kuongea maneno kama haya. Na wakati kijana alipoenda kwa baba yake na kumweleza kila kitu, baba yake alimwambia, nimeyaona haya yote, tumeketi chini, nimeongea na yeye, lakini nikana kwamba yeye hanisikilizi. Kwa hivyo wakakaa kikao, mzee akaitisha kikao cha watu watatu, kijana wao, mama yake na baba yake, na wakaketi pale na wakaa na kikao na wakaongea sana. Lakini mama aliendelea kumkemea kijana kisema ya kwamba hata kama yeye alikipata kila kitu pale nyumbani, angefurahia kuona pia huyu kijana wake akimletea angalau kitu. Na kwa sababu yule kijana hakuwa na kazi maalum, alikuwa ni kijana wa kutoka na kwenda kutafuta vibarua, alikuwa hana ule uwezo ambao mama yake alitaka amtendee kama vile alivyotaka, kama vile alivyomtendea mke wake. Kwa hivyo wakakubaliana pale ya kwamba huyu mamake atunzwe na bwana yake, nawe huyu kijana amtunze mke wake. Kwa hivyo mama alitoka ushingo wa upande na akaenda zake. Na hatimaye siku ya Jumapili iliyofuata, binti zake wawili, baada ya huyu kijana na mkewe kwenda kanisani, walienda wakachukua funguo yao, manake walijua mahali funguo zilipokuwa zinawekwa pale nyumbani. Wakafungua, wakaenda wakachukua mavazi ambayo alikuwa huyu kijana amemnunulia mke wake, na wakaenda wakayavaa. Walichukua pia vipondozi ambavyo walienda na kuvipondoza na kujipondoa, na hatimaye kuviacha pale pale sebuleni tu kwa yule kijana. Kisha baadaye walipokuja jioni, wakalizitoa zile nguo na wakazirudisha pale kwa yule msichana bila kuzivua. Wakenda wakaekelea, wakaweka sebuleni na kisha baadaye wakatoka. Na huyu msichana aliendelea kuyavumilia haya. Na mambo yalipozidi unga, manake kila siku ya Jumapili hawa wasichana walikuwa wanaingia katika chumba cha kulala cha huyu kijana na mke wake, anatoa mavazi, wanatoa mavazi, wanavaa. Huyu msichana alimketisha bwanake chini na kumwambia, mimi sitaweza kuyavumilia haya, itatubidi tutoke hapo twende mjini, twende tukakodishe nyumba, manake tukiendelea kukaa namna hii hapa, pengine nitaudhika zaidi na pengine nishindwe kabisa kukaa hapa. Kwa hivyo manake sitaki kukasirika, sitaki kujibizana na dada zako, sitaki kujibizana na mamako. Mimi nakuomba tutoke hapa twende mjini, na ikiwa wewe kama hutakubali tufanye hiyo, mimi nitatoka, nitarudi kwetu, manake siwezi kukaa maisha katika maisha ya aina hii. Kwa hivyo kijana aliyasikia haya yote na akamchukua mke wake na wakatoka na wakaenda kukodisha nyumba kule mjini. Hatimaye yule kijana pamoja na mke wake waliweza kufanya kazi kwa bidii na wakaweza kufanikiwa maishani. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, tusiharibu boma za wenyewe pale nyumbani. Mama yangu na baba yangu, tusiharibu boma za watoto wetu. Kwa hivyo wamama, tafadhali tusijaribu, tusijaribu kuharibu au tusiharibu boma za watoto wetu. Wewe uko na boma yako, na sidhani hata sijui kama wewe huwa unawapelekea wazazi wako chochote baada pengine ya mwisho wa mwezi kama wewe ni mfanyakazi, au baada ya muda fulani kama wewe ni mwanabiashara. Usiwe mtu wa kuharibu boma ya mtoto wako. Usiwe mtu wa kuingilia boma ya mtoto wako au watoto wako.
Usikubali watoto wako kuingilia ndoa za watoto wale wengine. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa hii familia ambayo ilikuwa na mzee mzuri sana, ambayo ilikuwa na vijana wazuri sana, lakini mama na wasichana walikuwa ni wabaya sana. Walikuwa ni watu wa kuingilia familia za watu na kuharibu. Kwa hivyo wewe mama, kama wewe mama ni wa hiyo tabia, na kuomba tafadhali uiache, ili familia za watoto wako ziweze kusimama. Kwa hivyo nawatakia mema, Mungu awabariki, awatendee mema. Shalom.